Habari ya saizi, karibu katika siku yangu ya 5, na leo ni siku ya 5 katika chaneli hii, na ni siku ya 5 ya mazoezi pamoja na tiba kupitia matunda pamoja na mazoezi. So nashukuru kwa kuendelea kunifuatilia, nami nashukuru sana na sitoweza kukuangusha, nitakuwa pamoja na wewe kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya 40. Kama waliotufuatilia kuanzia mwanzo mpaka sasa, nadhani leo tutakuwa tuko sambamba na tuko pamoja kabisa. Leo ninahitaji nizungumzie dalili 6 za mshipa wa ngiri. Dalili 6 za ugonjwa wa mshipa wa ngiri. Huenda wewe una matatizo ya mshipa wa ngiri lakini haujui dalili zake ni zipi. Dalili ya kwanza ya mshipa wa ngiri ni hii ifuatayo. Ya kwanza, unabanwa na tumbo la chini ya kitofu wakati wa baridi au unapokula chakula kitamu au vitu vitamu. Hilo ni dalili ya kwanza. Dalili ya pili, unahisi haja kubwa na ukienda chooni unatoa upepo. Dalili ya pili, kupata choo kigumu kama cha mbuzi. Dalili ya tatu, hiyo ni dalili ya tatu. Dalili ya nne, huvutwa na makende upande mmoja na kuleta maumivu. Dalili ya tano, kuvimba kwa korodani au korodani moja kupanda juu au zote kupanda juu. Hiyo ni dalili ya tano. Na dalili ya sita na ya mwisho, wakati wa kufanya tendo la ndoa gari huzimikia katikati ya safari na hivyo unashindwa kuendelea na unakosa hamu ya kufanya tendo la ndoa. Hizo ni dalili za mshipa wa ngiri. Kama una dalili moja kati ya hizo, basi tunaweza tukawasiliana. Comment hapa chini katika hii video na nitaweza kukujibu. Na ukitaka mawasiliano yangu nitaweka katika video inayokuja. So kabla sijaendelea, ngoja kwanza nitumie tiba na nitumie dawa ambayo ni ya mtishamba inayotibu mshipa wa ngiri. Nilisema kwamba mimi nasumbuliwa na mshipa wa ngiri, so dawa ni hii hapa. Hii dawa ni ya kienyeji na ndio dawa ambayo ninaitumia mimi kujitibu changamoto ya mshipa wa ngiri. Hii ndio dawa yangu. Karibu tuendelee. So leo ni siku ya 5. Kinachofuata baada ya hapa nitakuonyesha tunda nitakalolitumia ili kuweza kuendelea na mfumo mzima wa matunda pamoja na mazoezi nitakayotumia ili kuweza kujitibu changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. Na kama umeendelea kunifuatilia, ni kwamba leo ni siku ya 5 na leo nitakuonyesha zoezi ambalo nitakalolitumia la 5 ambalo utakalolitumia siku 5 kuanzia sasa mpaka siku ya 10. Na kushukuru sana kwa kuendelea kunifuatilia, na kinachofuata naomba kinachofuata ni zoezi, na baada ya zoezi kitakachofuata ni ulaji wa tunda. Kwa karibu na nitakuonyesha ni tunda gani nitakayotumia na ni mazoezi gani nitakayotumia ili kuimarisha misuli yangu ya uume pamoja na kuimarisha mwili ili niweze kuwa na stamina katika kufanya tendo la ndoa. Kama wewe ni mgeni, basi usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kucomment. So endelea kunifuatilia. Kwa majina naitwa Ditram Musa William. Tuendelee.
Yes, karibu. Huu ni muda mwingine ninakuonyesha tunda ambalo nitalitumia. Tunda nitakalolitumia ni hili hapa. Hili ni tunda ambalo linaitwa tango. Kwa nini tango? Tango lina kazi kama tatu na zaidi juu ya kuimarisha tendo la ndoa. Tunda la tango kazi yake ya kwanza linaimarisha misuli ya uume. Uume unakuwa imara kabisa. Lakini faida ya pili ya tango ni kwamba inaimarisha misuli ya uume isilegee wakati wa tendo. Na kazi ya tatu ya tango inaondoa msongo wa mawazo hasa unapokuwa katika tendo la ndoa. Hii ndiyo tango na hizi ndiyo kazi za tango. Lakini pia leo nitatumia hili tango kama siku ya 5, na hii tango nitatumia ndani ya siku 5 zijazo mpaka siku ya 10 nitaendelea kulitumia hili tango. Karibu unaendelea kunifuatilia. Karibu tena. So tunda hili unaweza ukalitumia kadri uwezavyo, lakini litumia ndani ya siku 5, yani kuanzia leo, leo ni tarehe 10, kwa leo ni siku ya 5 mpaka siku ya 10 nitalitumia hili tunda. Kula uwezavyo, kula asubuhi ukitaka, kula mchana, kula usiku, kula jioni, muda utakaotaka wewe. Kama ni mara ya kwanza kuingia katika chaneli yangu, basi usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Ili hii channel itazungumzia hasa changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume na njia nitakazo share na wewe na ninazozitumia ni kwamba nakuonyesha njia ambazo nazitumia mimi ambaye nimeathirika na masturbation kwa muda mrefu, jinsi ninavyoanza kujitibu, na wewe pia unifuatilie ili uweze kujitibu wewe mwenyewe hapo hapo ulipo bure kabisa, bila kutumia gharama yoyote ile au kutumia pesa kumpa mtu aweze kukutibu. Kwa nachokuomba uzidi kunifuatilia kwa kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu nitakapokuwa nazituma hewani kama hivi, na uweze kuwa wa kwanza kuzifanyia kazi. Mimi ni wako najali mafanikio yako, naitwa Ditram Musa William. Kwaheri.